Swali la pili, nini sasa wito wako kwa serikali husika katika
Si samani, ningetangulia kujibu la kwanza ili nisibamalize.
Haya, okay, sawa.
La kwanza ilikuwa nasema samani.
La kwanza nilikuwa nataka nijue utofauti wa albamu yako wewe na albamu za wasanii wengine ambao tayari wameshazitoa ukoje? Je, kuna utofauti wowote au uko kiwango kile kile?
Kama ambavyo mimi pia niko tofauti na wao, nafikiri pia na muziki wangu uko tofauti pia. Tumepishana mada, style, uzito, yani vile ambavyo mimi nafanya kazi yangu kama mimi na wao wanafanya wao kama wao. Kwa hiyo tofauti ni kwamba mimi tu nimefanya katika njia zangu kama mimi, kama Chidi Benz, ambazo ni kali, ni nzuri, kwa kuna ubora ndani yake. Kwa hivyo sijapishana nao sana wenzangu, lakini utofauti wake ni huo kwamba mimi ni Chidi, wao ni wenzangu. Kwa hivyo mimi na vitu kama mimi na vya kwangu kama vya kwangu ambavyo viko vizuri na viko sawa sawa. Ni bora uipate albamu ndio utagundua zaidi utofauti huo.
Okay, swali la pili ni kwamba, ngoja nimalizie swali la pili.
La pili,
Swali la pili ni kwamba una wito gani sasa kwa vyombo husika ambavyo vinasimamia nyinyi kama wasanii ili muweze kuzitatua pia changamoto ambazo nyinyi wasanii mmekuwa mkizipata. Kuna watu wengine wanatamani kutoa album mpaka leo lakini bado wanashindwa.
hivi samani wito, yani kuuliza si ujinga, tumesoma wote, lakini kuna kusa sijafikia kwenye wito, ushauri.
Wito au ushauri kwa serikali husika. Wito au ushauri. Nachotaka wito au ushauri kwa serikali husika ambayo inawasimamia nyinyi kama wasanii.
Oh, sawa. Ushauri wangu mimi ni kwamba watu wafanye tu kazi, kutokana na kwamba hata mimi nimeanza kazi peke yangu kama peke yangu, lakini pia nikutana na wenzangu, wasanii wenzangu, tumejuana, tumepatana, tumetengeneza urafiki, undugu pamoja, tumefanya kazi pamoja. Kwa hivyo nimeendelea na kazi mpaka leo, ndio maana mpaka leo nipo naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ushauri wangu ni watu tuendelee kufanya kazi. Kwa serikali itakuwa bado ni serikali, itabaki pale pale, na watu waendelee kufanya kazi, waendelee kufanya kazi pale pale mpaka itapotokea kuna ushirikiano wa serikali. Lakini kuna vile vitu muhimu kama kodi na nini, hivyo ni vitu vya lazima. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba watu waendelee tu na kazi. Serikali iwe serikali, tusichanganye sana serikali saa zingine kwenye kazi zetu, kwa sababu inabidi mtu ufanye sana kazi, serikali uiache kama serikali.
Chidi, nataka kufahamu kuhusiana na title album yako.
Naam.
Umeita Watu Wangu. Kwa nini Watu Wangu?
Watu wangu, kwa sababu niliona mimi kama kijana ambaye nimepata matatizo mengi sana, najua wote mnafahamu nimepata matatizo mengi sana kiukweli, kiasi kwamba ilitakiwa ifike muda fulani iza nifariki ama iza niache kabisa, niseme mimi basi tena hapa mimi sihitaji, niko peke yangu, sioni mtu yoyote, sioni jambo lolote, sioni sifa yoyote wala ubaya wowote, yani niko mimi kama mimi. Kwa hivyo itakiwa kweli nikae mbali na kazi, lakini nimeendelea, nimepigana, nimesimama, nimeendelea, nimefanya kazi mpaka nimejikuta niko kwenye mitandao ya jamii, nina mashabiki, nina likes zile na views. Nikiweka kitu hata kama nachana nywele tu hivi, unakuta pale kuna likes 2000 na ngapi na kuna view, na mtu anaweza akakutaipia pale au bwana, oya hizo nywele kipilipili, sema hivi na hivi, unajua zile. Yani mtu akosi cha kuniambia. Kwa hiyo mtu anapoteza muda wake kwa kutype kwenye account yangu, kwa kuongea na mimi direct. Kwa hivyo nikasema man, yani watu kumbe wapo, watu wanaangalia, watu wanasikiliza. Naweza kuwa sina watu 100,000 ama sina watu 2,000,000 au wangapi, yani idadi yoyote, lakini kumbe kuna watu wapo wanaweza kuongea. Kwa hiyo hawa ni watu wangu, yani hawa kweli ni watu wangu, kutokana kwamba unajua ni kazi yetu ushindani. Kuna watu ambao wengi sana washasema vingi kwa katika ushindani, ili tu mimi nipotee au nipishe, lakini check, kuna watu watatu bado wapo wanasema mimi namkubali Chidi, kuna wawili bado wapo, kuna mmoja bado yupo. Kwa hivyo nikasema sina jina lingine la kuita kwa sasa zaidi ya watu wangu, yani kwamba hawa kweli ni watu wangu. Yeah.
Tunaweza tukapata kionjo katika albamu ile.
Kionjo sasa nikitoe sasa hivi au itapofikia karibia wote mmeshauliza maswali?
Kuna swali. Hip hop inakulipa ama haikulipi?
Ingekuwa ni lipi msinge kuwepo hapo. Uonge kubali kuja hapa Mikocheni gorofa ya ngapi sijui, Au vipi bwana, hakuna ofa ya maji tumetoa wala chips wala ubwabwa wala nini. Wenzangu naona wanatoa ofa bwana, leo tutakuwa nafanya na kuongea na waandishi, tutakuwa kuna hiki na kuna nini na chai na nini na nini na nini, lakini mimi kiukweli hakuna ofa aina yoyote ile. Zaidi zaidi labda kama mtanichangia baadaye hata nauli na nini. Kwani kitu gani mshikaji wangu?
Kwa hiyo
Kwa hivyo inanilipa kiukweli, ndio maana mmeweza kuja kuzungumza na mimi na kuchukua habari yangu. Maana unaenda kuipeleka mahala. DJ kakanyaga waya.
Okay, Chidi,
kionjo kimetestiwa.
Naam.
hongera sana bro. Album ya pili bila yeah, salute sana.
Nashukuru sana. Bwana vipi?
Album ya pili baada ya Dar es Salaam Stand Up 2010 kama sikosei. Hii ni ya pili.
Ya tatu.
Ya tatu eh?
Yeah.
Wow, okay sawa.
Mpaka sasa hivi na album mbili.
Mbili.
Yeah. Kwa hivyo hii mpya ni ya tatu.
Okay, hii ni ya tatu ya. Sawa. Ngoma 18 sio mchezo.
Na albamu ya kwanza pia ina 17.
Imejipinda. Na 17.
Albamu ya pili ina 17.
Wow.
Hii ina 18.
Karibia ngoma 40 50 huko.
Kitu kama hicho.
Safi, hongera sana bro. Ni kitu kizuri sana.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Swali langu
Naweza nikaweka huyu nani hapa juu. Haina tatizo?
yeah, haina shida. Haina shida. Swali langu bwana ni linalenga hasa kuhusiana na wadogo zako.
Ah.
Kuna kipindi uliwaweka mtandaoni, ukamweka Diamond, ukamweka Alikiba, ukamweka Harmonize. Ni vijana ambao umewakuza, umewashika mpaka hapa walipo, na uliahidi kwenye album watakuwepo.
Walai. Walai.
Nimejaribu kuangalia Ukuahidi eh?
Sikuahidi. Sikuahidi. Nilikuwa tu nikizungumza mambo matatu kuhusu wao.
Hem, tupe kidogo kuhusiana na hivyo, imekuwaje? Labda hawapo au wamekataa au hujaamua kuwaweka au ni vipi?
Hata PNC hayupo. Baba. Wapo wasanii wengi ambao wapo. Hii nilisema nitaka ingasema ngoja niwaoneshe watu wangu, washikaji zangu kama hivi, najua watu mnaniangalia. Yaani muone bwana Benzi huyu hapo bwana. Bwana Benzi huyu bwana. Dai bwana Benzi huyu bwana. Bwana Chidi huyu bwana. Bwana safi bwana. Au vipi? Kwa hiyo nikasema ningeweka watu wengi sana. Ingeonekana kama bado nimehitaji msaada sana. Kwa hiyo nitaka kutokana ni miaka karibia 10 toka nimetoa album najua. Ya, kwa hivyo nikasema hii ngoja nifanye sana kazi mimi mwenyewe, niimbe mimi mwenyewe sana, watu wanisikilize, waniangalie, yani niwemo mimi sana. Yeah.
Chidi,
Naam.
umeachia album, lakini kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka pia kuna akaunti ya YouTube ambayo ilikuwa unaitumia, lakini hapa katikati ukaja ukaibadilisha. Labda sehemu za mitandao ya kijamii ambazo zitakuwa rasmi kwa mtu kustream na kudownload album yako ni zipi?
Sijawahi kubadilisha account, yani account yangu ni ile ile YouTube account inaitwa Chidi Benz, hivyo hivyo kama Chidi Benz. Yeah.